Hapa kuna mwekezaji pamoja na mfanyabiashara. Hivyo wamba walikuwa wanajadiliana namna ya kutengeneza pesa, lakini pia walikuwa wanasainishana mikataba sehemu ambayo huyu jamaa anataka kuwekeza. Dakika hizo hizo kuna huyu bibia akaingia hapa ndani, ghafla akaanza kumganda huyu mfanyabiashara eti anataka kufanya naye mapenzi tena hadharani bila kujali kama kuna mtu mwingine hapa pembeni. Mpaka huyu mwekezaji akawa anashangaa hiki ni nini ambacho kinaendelea, lakini bado tu huyu dada alikuwa anaendelea kung'ang'ania, anataka penzi tu, yani hapa anataka kupelekewa moto na analazimisha mno mjomba alicontrol game kwa haraka, kwa maana yeye amebanwa, na tena anasema eti ana hamu. Ikambidi tu huyu mwekezaji anyanyuke na asepe, maana hiki ambacho anakiona mbele yake ni kama kituko tu. Sasa huyu bibie ni nani? Ni mke wa huyu mwamba au inakuwaje? Wanafahamiana au hawafahamiani? Mambo ya mwanangu Bob Mastori haya. Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Bry DSM, mtoto wa Simba ni Simba. Mzigo naanza, mamake huyu mwamba ametoka na huyu bibie kutoka huko kijijini na amekuja naye mpaka hapa town Lagos. Na huyu bibie baada ya kufika hapa town na kwenye huu mjengo wa kishua akaanza kuusifia sana, eti hii nyumba nzuri mno. Huyu bibie anaitwa Olama na huyu mwamba anaitwa Felix, na huyu mama ni mamake mzazi kabisa wa Felix. Hivyo hapa sebleni wakawa wanafurahi tu, lakini bibie Olama akawa anasema hii ndio nyumba yangu, na bi mkubwa akawa anasema hii ndio nyumba yako. Hivyo bibie Olama akawa anafurahi mno, na bi mkubwa akamwambia hapa ni kwako mama, we jiachie tu, jiachie utakavo. Eti bibi Olama akaanza kumuonea mwamba aibu, naambiwa akawa anajificha usoni, lakini bi mkubwa akawa anasema hata usoni aibu, we zungumza naye tu, huyu ni mume wako sasa hivi. Mchizi naye akawa anachekacheka tu hapa, na kumbe mamake na Felix alimtafutia mchumba mwanaye bana. Kumbe ndio maana hii leo akaja na Olama kutoka kijijini na kumleta hapa mjini, na akamsifia mno Olama kwa Felix kama huyu ni mwanamke ambaye wife material, yani kila kitu atafanya. Hivyo mama akawa anamlazimisha Olama amfate Felix mpaka chumbani. Hivyo moja kwa moja bibi Olama akapandisha mpaka chumbani, na mwamba hajakaa sawa, mara mlango ukagongwa. Anafungua tu bibi Olama huyu hapa, ghafla akamvaa mwamba na anasema kwamba eti wafanye hata mara moja tu. E bana, ni siku ya kwanza tu, bibie ndo kwanza anafika, lakini anataka mchizi a control game muda huo huo. Hivyo bibie akawa amechangamka kinoma, akamsukuma mwamba mpaka kitandani. Ghafla bibie akapanda juu na akaanza kumsaura mchizi nguo. Hivyo naambiwa huu usiku mzima mwamba lili control game kinoma. Mapema kabisa asubuhi inavyofika, bibi Olama akaanza kumsifia mchizi, yani anasema kwamba kweli wewe ni kidume, yani mapenzi ulionipa usiku mzima nimeyaenjoy vibaya mno, yani sijawahi kabisa kukutana na mwanaume wa aina kama ya kwako. Na tena anamdanganya mchizi kama eti hajawahi kufanya mapenzi kabisa, lakini Felix yeye alikuwa anachekacheka tu hapa, akaendelea kumsikiliza bibi Olama namna ambavyo anamsifia. Sasa mzigo unatuleta moja kwa moja mpaka hapa sebleni. Bibi Olama yuko na mama yake mkwe, lakini bibi Olama akawa anamsifia sana Felix kwa mama yake na kusema eti mama, umezaa jembe, yani yule mtoto wako ni kidume, nimemkubali, na usiku mzima tumepelekeana moto kinoma, yani hata ajali wala haogopi kama huyu ni mama yake mkwe. Yani mama hapa akabaki mdomo wazi tu anamsikiliza huyu bibie namna anavyosema, eti anasema usiku mzima walikuwa wanakulana tu. Hivyo mama akawa anashangaa na akawa hana cha kusema. Hivyo mamake na Felix anamtuma bibi Olama akamwamsha Felix na amwambie kama chai iko tayari, hivyo aje sebleni wapate pamoja. Mchumba, naona bado umelala tu, umechoka sana bebi, embu amka basi. Ile mwamba anakurupuka baada ya kusikia sauti ya Olama, akakuta tayari bibie kashajilaza kitandani na anasema kwamba anautaka tena, lakini mwamba anasema kwamba mbona tumetoka kufanya masaa 3 tu yaliyopita, inakuwaje unataka tena? Na bibie anang'ang'ania yeye anahitaji tena, masaa 3 yaliyopita hayo yameshapita tu, hivyo anataka tena mzigo. Lakini mwamba anasema kwamba eti yeye amechoka, lakini bibie akaona hata isiwe noma, akaamua kufosi. Mwisho wa siku mwamba akajikuta ana control tena upya game kwa huyu bibie. Hebu niambie sasa hivi hapo kwenye comment, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungekuwa unapeleka tu moto kila bibie anavyotaka, au sometimes haya mambo huwa yanachosha? Na hapa mwamba ametoka chumbani na alipofika hapa sebleni akamwona mama yake, na mama yake alikuwa anataka kuelekea kazini, hivyo mwamba akasema kwamba anataka kumsindikiza. Ghafla bibi anatokea hapa anasema kwamba anataka waingie chumbani mara moja wazungumze, halafu ndio amsindikize mama. Huenda bibi anataka kwa mara nyingine tena, lakini bi mkubwa anasema kwamba basi hakuna shida, nyie nendeni mkazungumze, mimi nitaenda mwenyewe kazini. Mwamba akaona uvumilivu unamshinda, hivyo ikabidi akimbie. Huyu mwamba anaitwa Felix na ni mwanaye sana, na huyu mwamba hapa pembeni anaitwa James. Hivyo hapa leo mwamba akawa anasemelea kwa rafiki yake na anasema kwamba huyu mwanamke anahitaji mapenzi muda wote, na mjomba anasema kwamba Yeye amechoka, lakini rafiki yake akawa anamshangaa, inakuwaje mwanamke anataka mapenzi muda wote? Lakini licha ya yote, huyu mwanae James akawa anamuonya sana Felix asiwe anatoa sana siri za ndoa, yani ajitahidi kuvumilia na kukaa na siri, asiwaambie watu wengine. Na mzigo unatuleta moja kwa moja mpaka kwa hawa marafiki wawili, Olama pamoja na huyu rafiki yake. Lakini rafiki yake anamlalamikia sana Olama na anamwambia kwamba hiyo sio ndoa, inakuwaje unataka mapenzi muda wote, kwani wewe una shida gani? Na rafiki yake anasema kwamba unamchosha sana mme wako, kwa maana muda wote unampa tu kazi ya kupelekea moto tu, hivyo ndo maana anachelewa mpaka kwenda kazini, usipojiangalia mwamba atakuacha. Lakini bibi Olama yeye anakuwa hata elewi na anasema kwamba hayo ni majukumu yake, anatakiwa nipelekee moto muda wote, hiyo ndio maana ya ndoa. Sasa kumbe huyu bibie alikuwa ametumwa na Felix ili akazungumze na bibie Olama kama shida yake ni nini, mbona muda wote anahitaji mapenzi. Na bibie baada ya kuona bibie Olama haelewi, akaenda moja kwa moja ofisini kwa mwamba Felix, na mwamba anamuuliza vipi, tayari umeshazungumza naye? Na bibie anasema kwamba yule mwanamke ana pepo la ngono, kwa maana kila anachozungumza naye yeye haelewi tu, anachohitaji yeye na anachokisema anahitaji mapenzi muda wote, kwa maana yeye ni mwanandoa. Kwa hivyo anasema hilo ni jukumu lake, unatakiwa umpelekee moto sana mzee baba. Na bibie anaongeza kwa kusema kwamba amesema ukitoka kazini anahitaji tena mlicontrol game, yani mpaka mwamba anaanza kushangaa na kuhisi labda huyu bibie hajazungumza na Olama. Yani Felix analalamika sana hapa, lakini huyu bibie anasema kwamba hata yeye haelewi kila anachomfundisha bibi Olama, yeye anawaza ngono tu. Sasa chuma kinatuleta mpaka huku upande wa pili. Bibi Olama yuko na rafiki yake Felix ambaye huyu mwamba anaitwa James. Hivyo bibi Olama analalamika kwa rafiki yake na Felix, anasema kwamba mme wake sasa hivi kila akitaka ampelekee moto anakataa na anasema amechoka. Hivyo bibi Olama anamwambia James amwambie rafiki yake Felix kama yeye anahitaji mapenzi muda wote. Lakini huyu mwamba James anamwambia bibi Olama hayo mambo ni ya kwenda kuzungumzia chumbani, sio hapa ambapo tunaongelea. Hivyo sasa kwa mwamba Felix nyumbani pakaanza kuwa pachungu, na hapa sebleni bibi Olama amekaa anamsubiria Felix atoke kazini na aje ampelekee moto, na muda huu inasoma saa 8:40. Mwamba bado hajarudi nyumbani, kwa maana anawaza akirudi huko nyumbani ni kupelekeana moto tu, na yeye amechoka. Dakika hizo hizo mlango ukagongwa, hivyo bibi akanyanyuka na akaenda kuzima hizi taa ili mwamba ajue kama bibi amelala. Hivyo mjomba baada ya kuona taa zimezimwa hapa nyumbani akahisi kweli bana, huu bibi atakuwa akalala. Hivyo akafurahi mno, kwa maana akawa anawaza kama angemkuta macho hapa ni moto tu, peleka moto mpelekee moto. Hivyo mwamba akafungua mlango taratibu na kisha akaingia mpaka ndani na akafurahi mno, kama kweli leo inabidi nipate muda mrefu wa kuweza kupumzika, kama ikiwezekana nilale tu hata hapa pasebleni, maana nako chumbani ni kuchungu. Bila kujua kama bibi Olama yuko nyuma ya pazia na anamsikia kila kitu ambacho mwamba anaongea. Dakika hizo hizo bibi akawasha taa, hivyo mjomba akashtuka kuona huyu bibie kumbe bado hajalala. Hivyo bibie anamshika mwamba na anasema kwamba nimekunasa, haya ongoza njia twende chumbani ukanipelekee moto. Na mjomba anasema yeye amechoka, hivyo anahitaji muda wa kupumzika. Bibi anasema hapana, wewe ulinioa, hivyo unatakiwa ukanipelekee moto, na nilikuwa na hamu na wewe kinoma, kwa maana siku nzima sijakuona. Hivyo mwamba anaongoza njia moja kwa moja kuelekea chumbani. Unaambiwa huko chumbani show kama 9 hivi zilipigwa, ikabidi mwamba akimbie tu na bukta kutoka huko sebleni. Inakuwaje unakimbia? Njoo bwana, mimi sijarizika. Wewe ni mwanamke gani? Yaani wewe muda wote unataka mapenzi tu, mimi nimechoka bwana, inakuwaje hauridhiki? Hivyo hapa sebleni yakawa ni malumbano mno. Bibia anataka kupelekewa moto na mwamba anasema amechoka, mpaka mwamba anasema kwamba inabidi nikupeleke hata kwa Mwamposa ukaombewe. Lakini bibia anasema kama nataka kunipeleka kwa Mwamposa nikaombewe, twende ukanipelekee moto hata vitatu kwanza, ndipo nipeleke huko nikaombewe. Hivyo mwamba ikabidi akimbie aende bafuni na akajifungie mlango. Hivyo mwamba Felix hii siku ilibidi alale tu chooni mpaka asubuhi panapopambazuka. Lakini cha ajabu ni kwamba mjomba anafungua mlango anakuta huyu bibie ndo kwanza hata hajalala, anamsubiri mwamba aje ampelekee moto. Na bibie anasema kwamba haya, njoo tulicontrol game kabla hujaenda kazini. Sasa mida ya kazini inapofika, mjomba akawa anasinzia tu mpaka mteja wake anamwamsha, vipi mzee, mbona nalala? Mwamba anasema kwamba hebu nikumbushe ni wapi tuliishia. Oya, anachokipitia huyu jamaa sio kitu cha kawaida. Hebu niambie sasa hivi kwenye comment, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Lakini Huyu mwekezaji akawa anamwambia mjomba kama amechoka basi aje siku nyingine, lakini mwamba anasema kwamba ngoja nivae miwani, sijachoka, ngoja tumalize tu biashara. Dakika hizo hizo mlango ukawa unagongwa kwa nguvu sana hapa. Sasa nani anagonga huu mlango? Kumbe ni bibi Olama, na amekuja kwa spidi sana hapa, anamkumbatia mjomba na makisi anaanza kuwa mengi, na anasema kwamba eti avue nguo walicontrol game akiwa ofisini. Mwamba anasema kwamba embu kuwa na adabu basi, hapa ni ofisini. Lakini bibi Olama anasema kwamba mimi sijali na hamu na wewe, nataka walau nipe hata kimoja tu ili niridhike. Hivyo mwekezaji akawa anashangaa tu hapa, lakini bibi Olama anamwambia kwamba atulie, ikiwezekana afumbe macho ili wao wazagamuane. Hivyo ikabidi huyu mwekezaji aondoke tu, na bibi Olama akawa anamwambia kwamba ndiyo ondoka, embu tuache hapa wanandoa tupeane kidogo utamu. Lakini Felix anamwambia mwekezaji asiondoke ili wamalize biashara. Na hii ni siku nyingine, mlango unagongwa. Bibi akatoka kwa spidi sana akafungua mlango. Oh wow baby, nilikumisi jamani, twende basi walau kanipe hata vitatu. Kumbe ni mama mkwe bwana. Yaani mama mkwe mwenyewe kwa hii staili mpaka akachoka. Na bibi anasema kwamba nisamee sana mama mkwe, sikujua kama ni wewe, nilijua ni mme wangu Felix, ila ilitakiwa unapokuja hapa mama utoe taarifa. Mama mkwe anashangaa tu, hivyo ikabidi anyanyuke hapa na elekee moja kwa moja ndani. Sasa hapa tunakuja kujua kama Felix kumbe ashai kuoa bwana. Lakini huyu bibi alikuwa anamnyima sana mapenzi, hivyo mjomba kila akilazimisha akalicontrol game chumbani, bibi anakataa, anasema yeye yuko busy na biashara zake, hivyo alikuwa afagilii kabisa masuala ya kunyanduana. Hivyo mwamba alikuwa analazimisha sana, lakini mjomba alikuwa anatoka kapa kabisa. Na huyu bibie alikuwa anaitwa Matilda, yaani unaambiwa kwamba alikuwa na uwezo wa kumfokea mpaka mama yake Felix. Na kumbe Matilda alikuwa ni mwanamke malaya na anajiuza. Hivyo mama yake na Felix akamshauri mwanaye amtafute tu mwanamke mwingine, kwa maana Matilda hatamuweza. Na kumbe hii ndio sababu ya huyu mama kumleta huyu mwanamke Olama hapa nyumbani. Kumbe haya yakawa ni matatizo bora hata ya Matilda ambaye alikuwa anamnyima mzigo mjomba. Sasa mzigo unatuleta mpaka huku nyumbani. Bibi Olama yuko anashtaki kwa mama mkwe, yaani sijui mwanao ana nini, hataki kabisa tufanye mapenzi, na hata tukifanya tunafanya mara moja, mara mbili au mara tatu, wakati mimi nakuwa nahitaji sana. Hasa mwanao ana shida gani? Yaani nakuwa kama mimi namlazimisha, au nirudi zangu tu kijijini, kwa maana mwanao hataki kunipa mapenzi. Lakini bi mkubwa akamshauri huyu bibie atulie tu, kwa maana hii ndiyo ndoa yenyewe. Sasa hapa naye Felix akawa analalamika sana kwa mama yake, na anasema kwamba huyu mwanamke hamfai kabisa, na kama inawezekana basi amrudishe tu kijijini, ila kwa upande wake yeye hahitaji tena. Lakini mama yake anamwambia avumilie. Sasa hii leo wamba wako huku mtaani, lakini ghafla bibie akaanza kusema kwamba yeye anataka, na kama inawezekana basi waingie kwenye buti ya gari au waingie kwenye gari wajifungie ili wapelekeane moto. Lakini mwamba akawa na goma, hivyo bibie akawa analazimisha sana hapa, na mpaka ana mind anasema kwamba kama vipi basi mimi narudi nyumbani, utanikuta nyumbani kama hutaki tufanye hapa mapenzi. Yaani bibie popote pale ambapo yeye anapaona anataka show tu. Na baada ya bibie kuondoka, ghafla bibie Matilda ambaye ni ex wa Felix akawa anafika hapa na anamwambia Felix, hongera, naona huyu ndio mke wako kwa sasa. Na bibie Matilda anasema kwamba ni mzuri na tena mnapendezana, ila hizi tabia anazozileta huku mtaani mbona kama mshamba sana, anataka mfanye mapenzi kwenye gari. Na bibie anasema kwamba yeye amesikia kila kitu ambacho alikuwa anakizungumza hapa. Hivyo bibie Matilda akamuaga mwamba Felix kwa madaha na kisha akaondoka. Hivyo huyu mwamba Felix akawa mlevi kinoma, yani akawa anarudi nyumbani akiwa amelewa, na anasema kwamba mwanamke huyu amemchoka, lakini mamake bado anamkazia kwa kusema kwamba avumilie hizi tabia za ulevi, achane nazo. Ilifika time mpaka mwamba analala sana ofisini, anakuja kuamshwa mpaka na marafiki zake. Dakika hizo hizo wakati wanaendelea kuongea hapa na rafiki yake, mara mlango unagongwa na ni sauti ya mkewe hii. Hivyo bibi anafungua mlango na kisha mwamba ikabidi afichame asionekane, na anamwambia rafiki yake amwambie kama yeye hayupo. Rafiki yako yuko wapi? Huyu rafiki yako tutaonana wabaya sana, kwa sababu siku hizi halali nyumbani na wala arudi nyumbani. Ana shida gani? Unaniambiaje hayupo wakati na gari yake imepaki huko nje? Mimi sikubali, na umwambie kwamba usiku wa leo arudi nyumbani. Na bibie hapa anamwambia mama mkwe, nimemfuata mpaka kazini lakini sijakutana naye, na sasa hivi ni usiku saa 7 hii na bado hajarudi, na kama leo asiporudi basi kesho mimi asubuhi sana nitaondoka kurudi zangu kijijini. Sasa hii leo mama mkwe ameamka akiwa mkali sana na anamwambia bibie akampikie chai, lakini bibie anasema kwamba yeye amelala hapa anamsubiri mme wake. Hivyo kuna kauli zilitembea hapa sio nzuri. Bibie na mkwewe wakaanza kusukumana, mama mkwe akasukumwa chini na akakata moto. Kwa hiyo unajifanya umelala wakati wewe mwenyewe ndio ulianza kunisukuma. Hivyo bibie akaanza kumwamsha mama mkwe wake hapa, na anakuja kugundua kama mama Mkwe amekata moto kitambo sana. Hivyo bibie akaanza kumpigia simu Felix. Mwamba yuko bize tu ofisini, na baada ya kuona simu za bibie zimeita sana, hivyo ikabidi apokee tu, na hapa anapewa taarifa kama hali ya mama sio nzuri. Mjomba ikabidi arudi nyumbani haraka sana, wambebe mama na kisha wampeleke hospitali. Na baada ya kufika hospitali, mwamba anasema kwamba kitu kibaya kikimkuta mama yangu basi ni mimi na wewe, na sitakusamehe maisha yako yote. Hivyo dokta anakuja na anasema kwamba mama yako tayari ameshakata moto, hivyo hatuko naye tena duniani. Hivyo mwamba ana maindi sana hapa hospitali na anasema kwamba nitakuonyesha mimi ni nani na utasema mama yangu umemfanya nini. Sasa chuma kinatuleta mpaka huku maskani. Mwamba anakusanya vilago vyote vya huyu bibie na anasema amemuulia mama yake. Hivyo bibie anaomba msamaha, lakini mwamba anamtimua hapa. Hivyo bibie alitoka mpaka hapa nje, na wakati anataka kubeba virago vyake akadondoka mpaka chini, na Matilda muda huo huo akawa anapita hapa, mara akamwita mke mwenza, mbona umelala chini? Hivyo akambeba na akampeleka mpaka hospitali, na vipimo vya daktari vinaonyesha huyu bibie ni mjamzito, hivyo hatakiwi kunyanyaswa kabisa. Hivyo daktari akamshauri bibie Matilda pamoja na huyu bibie Olama waende kwa mwamba na wakamwombe msamaha. Hivyo akaenda moja kwa moja kuomba msamaha, na tena walibeba mpaka watu wengine, lakini mwamba alikuwa mchungu na mkali sana kwa kusema kwamba Olama amemuua mama yake. Hivyo Matilda alijaribu sana kwa kumsihi mwamba msamehe huyu bibie, na mwisho wa siku mwamba alimsamehe bibie. Baada ya misamaha kupita, hapa likawa ni shangwe tu. Hivyo hawa wageni wakaaga wanaondoka, lakini kumbuka huyu Matilda ni ex wake wa huyu mwamba. Hivyo hapa sibleni wakawaacha wawili wapenda nao. Na leo asubuhi bibie mara ghafla anauona mzimu wa mama. Mara ghafla bibie akadondoka kwa maana mama alikufa. Dakika chache ikabidi wakae kikao na wamwelekeze huyu bibie kama walifanya mchezo tu, wajue kama kweli bibie anampenda mchizi. Hivyo bibie Olama alishangaa sana kuona mama mkwe na mmewe wamemchezea mchezo kama huu. Na baada ya hapo bibie Olama ilibidi amwombe tu msamaha mchizi kwa namna ambavyo alikuwa anamfanyia, kutaka kupelekewa moto muda wote. Da, ebana, noma kweli. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hembu weka komenti yako hapa, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Hakikisha umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kupata mizigo yote ambayo inakuwa inawekwa hapa.